Na mtazamaji wa TV Afrika, naomba nikualike katika meza yetu ya duara tujadili mambo mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus. Kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu, basi tunaomba tu uweze kusubscribe kwenye ukurasa wetu ili uwe sambamba na sisi katika mijadala mbalimbali ambayo tunaifanya na mada mbalimbali ambazo tunazijadili katika meza yetu ya duara. Katika meza yetu ya duara leo tunaitizama Afrika Kusini, ambapo rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameweza kutoa amri ya watu kutokutoka nje na shughuli zote za kiuchumi za nchi hiyo zikisimamishwa kwa muda wa siku 21. Lakini hata hivyo amesema hatua hiyo inaweza ikaongezeka kufika siku 90 endapo maambukizi mapya yataweza kuongezeka ndani ya siku 21, ambapo raia wote watatakiwa kukaa majumbani na kutokutoka nje. Ramaphosa amesema amri hiyo inatakiwa ianze kutekelezwa siku ya siku ya Alhamisi, ambapo watu wote watatakiwa kutokuonekana nje baada ya Alhamisi ya wiki hii. Lakini pia Ramaphosa amesema watu watakaoruhusiwa kuonekana nje ni idara za ulinzi na usalama, kwa maana ya jeshi la polisi na idara zingine za ulinzi na usalama ambao ndio wataruhusiwa kutoka nje, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba mitaa yote iko wazi na watu wote wametulia majumbani. Na hata hivyo amesema kwamba mbali na jeshi la polisi, watu ambao watatakiwa kuonekana nje tena ni wauguzi ambao watakuwa wanaenda makazini katika hospitali mbalimbali kuhudumia wagonjwa, pamoja na wagonjwa ambao wataweza kubainika kwamba wanaumwa aidha ugonjwa wa coronavirus ama ugonjwa mwingine wowote ambao ni lazima mgonjwa afike hospitali, basi hao wataruhusiwa kwenda kuonekana nje wakielekea katika hospitali mbalimbali. Hata hivyo Ramaphosa amesema idadi kubwa ya wagonjwa ambao wameongezeka mpaka sasa hivi wapatao 400 wanatarajiwa kupungua katika siku 21, ambapo hakutakuwa hawategemei kupata maambukizi mapya kwa sababu watu wote watakuwa wametulia majumbani na hawaonekani nje. Hatua ya Ramaphosa kufunga shughuli zote za kiuchumi katika taifa hilo pia amesema itaweza kuiumbisha taifa, lakini jamii wanatakiwa kuelewa kwa sababu idadi ya maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus ambayo imekuwa ni tatizo sehemu mbalimbali duniani, huku vifo vikiwa vingi katika baadhi ya mataifa, inaweza ikahatarisha uhai wa taifa hilo na kuharibu nguvu kazi ambazo ndio zinategemewa na makampuni mbalimbali nchini humo katika kuzalisha uchumi wa nchi hiyo. Wakati Ramaphosa akifikia hatua hiyo ya kuungana na nchi mbalimbali kama nchi za Ulaya ambazo zilishachukua hatua ya kuzuia raia wao kutoka nje, nchi hizo ni pamoja na Ufaransa, Russia ama Urusi ikiwemo na Italy ambazo zilishaanza hatua hiyo mapema, ingawa Italy imeonekana kuzidiwa zaidi na vifo na wagonjwa. Katika bara la Afrika, nchi ya pili ambayo inaonekana kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa nyuma ya Afrika Kusini ambayo ina watu zaidi ya 400 ni Misri ambayo tayari ina watu zaidi ya 250 wanaougua ugonjwa wa coronavirus, ikifuatiwa na Senegal ambayo tayari ina watu zaidi ya 50 wanaougua ugonjwa wa coronavirus.